Black people, we don't matter, and that is the truth. Mimi nilikuwa nakufa na malaria kwa line, naweka hivi dawa na kunywa, niko kwa line na kuna mtu hapo amesimama hapo ananiangalia, amevaa uniform ananiangalia tu. Unaona mtu ameshughulika hapo na troli, wamekimbizana na hao wazungu viwete, hao wazungu wazee. That is where their focus is, which is very wrong. It is very wrong. Kenya ni yetu na kuna mali tunaenda.
Message sent home.
Alafu they are giggling like lost sheep at the airport. They think they made it. Nonsense.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gen Z jobless. Wajackoyah jobless. Hii mizigo yote inawekewa nani? Na ujue kuna watoto wengine bado. So imagine hiyo trend. Hiyo trend ya Wajackoyah, let's say a million Kenyans wako na hiyo trend. It is messy. It is messy. In that financial quagmire bado unaleta tena ingine, ndio sasa unachanganyikiwa zaidi. Wajackoyah bado anazaa. Do you know how old Wajackoyah is? Ni watu ni makende mtakatwa mkiendelea hivi. Hatutaki stress. Ati chorea. This is a very important topic. Ati chorea, nachorea wapi? Nonsense. Ati katoto kauze. Guys, there is no way mtazaa na mna jobs. Because you are giving birth to a jobless generation. Mimi naona mwachane na kuzaa kwanza. You concentrate on building yourself first. Please. This is what is messing up Kenya. We cannot keep up with this trend where people are just giving birth and there are no jobs. The economy is bad. Men can give birth hata mpaka 80. It's allowed. But the problem is your financial situation will determine kama utapeana mbegu ama utakataa na mbegu. Guys, this is real. It is not just about my brother. That was just, by the way, an example. Jifikiria. Utaanzaje familia bila pesa or bila job? Wacheni kubahatisha tafadhali. Let us be And that is what is ailing Kenya. Watu wanazaa na wana kazi. That is what is ailing Kenya. A lot of people are making families and They don't know how to fend for them at the end of it all. Hapo ndio kuna tatizo. Mtoto atakuja na sahani yake. Sawa. Nimesikia. Hizo enzi za mtoto za kuja na sahani. Hata sisi tulizaliwa na sahani zetu. Those days life was different. It was easier for our parents. It was easier. Yani mtu angelea hata watoto bara. But now, hata sahi ushago imekuwa ngumu kuliko Nairobi, guys. Without money you cannot survive. Hata hiyo ushago. Anyway, it's a free choice for everybody. Sisi tu, mi nitasaidia tu Wajackoyah kulea. Sasa tutafanya nini? Mtoto anakuja na baraka. Nakula matawi. Yeah, and you know what, I'm happy for him. Unajua Wajaluo bila kimtoto kijana, wewe sio ndume. So that is the second ndume for Wajackoyah. So it is a plus, by the way, for my Luo community. For the portion of land ya Wajackoyah, it is a plus. At least hiyo land yetu kubwa imepata mtu. You know, Luos, if you don't give birth to boys, you are a nobody. Because they want people to occupy hizo land huwa wanawacha. So yeah, so for Wajackoyah it is a plus, because we for him it is a plus. Chorea, chorea prezo bana, wacha nichoree. Wacha nichoree, nimechorea. I don't know why people don't like reality. Ampendangi facts, ampendangi reality. Are you related to Wajackoyah? Which one? Kuna Wajackoyah wawili. Kuna ule anataka kukuwa politician. Yani Roy ananiblutika nijibu. Hey, Wakenya. Wakenya kwa ubora wao. Ebu Roy ananiblutika nijibu. Ebu tuelewane kama nitamblock tu sahi, kila mtu aendelee na maisha yake. Kwani ni lazima?
Hello.
Kwani unaniblutika unijibu?
Unajua naona ukisema hivyo alafu mimi nashindwa na kublutikaje. Have you even written messages to you there?
No, I have not seen your message.
I have written twice. Hata sasa ukiongea Wajackoyah kwa na mtu ai, how would I do that, dear? Ai, hapana, you're looking strong.
Umetengeneza mapengo?
By the way. Nishapimwa naendea dentures on Monday leo.
Kwani uko kwa live yangu?
Niko kwa live yako.
Unaniangalia. Mbona ucomment?
Nakuona vizuri.
Kwa Hebu alete hiyo mapengo yake. Kwani Roy hana bundles?
Net yangu ina hang kidogo.
Kwani uko na problem na bundles?
Net yangu ilikuwa ina hang kidogo. Sasa mama,
Poa. Hebu leta sura.
naona nashika leta sura.
Unaniona?
Hapana.
Kwenda huko.
Hatukuoni?
Sasa
Poa.
niko poa hata mimi. Niko tu kwa nyumba. Unaona nyuma yangu?
God did it. Yes, I can read.
Through you.
Did you pray for me?
Exactly, I did. I've even been wondering, like, are you strong again? Because you left when Jana.
Jana nilikuwa mgonjwa. Jana ilikuwa tu ni kukunywa dawa na kulala, kukunywa dawa, alafu nikakunywa hizi booster. Unajua huku Germany they are already made. You just buy which one you want.
Okay.
Hizi ndio zimenisaidia.
Wow, that is good. But you're looking better. You're looking lively.
Yeah, I look like nimearrive nyumbani. You know, I'm used to this lifestyle, so
Yeah. And maybe also, yeah, also it was like you were in the wrong place.
yeah, when I arrived here at the airport, najinusa hivi nasema "Ai!"
Uh-huh.
Unajua ndio nilinotice kuna tofauti ya hewa jana when I arrived.
Yeah.
Najinusa hivi nasema ai, hapana, usimi.
Hey, thanks. Jameli amesema niko na clad poa. So niambie.
Nikafika home, nikaingia bed.
Eh, did you get your medicine?
We sikia, wait.
Yeah.
Naingia bed nataka kulala. Ushaona ni kama mtu alikuwa anapika na kuni kwa nyumba, alafu nguo ikaabsorb.
Uh-huh. What?
Nilikuwa nanuka hivyo.
Kwenda huko.
I swear, nilikuwa nanuka hivyo.
And you got a different breath kabisa.
Nilienda nikatoa kila kitu, nikaingia kwa bafu, nikaosha, nikajieka dum dum dum. Kuna sabuni zingine hapa very strong.
Yeah.
Nikajieka, nikaoga, hiyo harufu ikatoka ikaisha. So the next ni kufua kila kitu. But I'm good.
Mm-hmm.
Dawa niliget, by the way, hizo antibiotic,
Yeah, okay. Aha.
hizo antibiotic, eh?
Ah, hiyo ni poa. Hiyo ni poa kama ulipata dawa.
Niliget dawa na niliget hiyo Panadol strong. Inaitwa?
Extra Panadol. Oh, ile Cipladon.
Yeah, that is what I've been drinking since yesterday. And sahi I'm doing quite well.
Okay. I can see. Even the texture of your skin looks soft. Ama ni kamera yangu ndio kali.
Mwili imeanza kushikanisha.
Ah, nakuona you've changed. Uko let me say uko nini sasa? You're looking good by the way. Umechangamka.
Imechangamka.
Mm.
Yeah. Sema sasa.
How is Google? Hati mtu ananiuliza niko na nani? Kwani uko wapi wewe? Hakuoni?
Nani?
Mtu ananiuliza hapa ati niko na nani na mimi nakuona. Si aone niko na wewe?
Ati uko na nani hapo mali umekaa?
Haya, kwende huko. Anataka kuchocha.
Na unajua nini? Na regret kuacha hizo nini? Kuacha hizo mboga.
As unajua, no, the confusion was there. Don't regret. It's a song of fools. The confusion was there.
Sasa nitakula nini?
Sasa sijui utatumiwa, lakini Germany si nilikwambia tuko na shida ya freights za Germany.
Yeah, pengine nipate tu mtu anakam privately aniletee. Nani atabeba mboga?
No, the way we pack them, si zinapakiwa vile unaona ulipakiwa mboga, zipakiwi differently.
Nani atakubali kubeba?
Ah, if you just have somebody who's good enough, ule tu atakuwa mkind na atakubebea because they're packed nicely, hazikui packed vibaya.
So how was your departure from JKIA?
Everybody left on his own. Me, I told you me nilisha jam. Mi nikakutoka peke yangu, kila mtu alienda peke yake.
Ati ulijam?
Si nilijam, si niliona tu nishaanza kukumiza hata kabla hujaingia kwa flight.
Tena.
Nikasema ah, Chinedu akajipea shughuli, akatupea shughuli, tukasema inshallah tuzidi kupendana.
Mimi jana nilisikia tu kuna tuchupi tuta nini tutaanikwa hapa online.
Aha.
Sijui kama uliiba chupi zangu.
Si ningekuwa nimezivaa kwa kichwa.
Tuna
Hao watu wanakuwa na ujinga.
nilisikia tu sasa, ngojeni picha za suruali. Ngojeni, mtaona. Mimi nakuja na evidence.
Anakuja na
Amesahau tour yako ya Puma, lazima unatupelekanga kwa tour ya Puma na tunajua stori zako zote akome.
You don't know.
mnajua zake zote.
Unajua?
Chinedu hai.
Hai. Prezo sasa.
Oh, oh, mna baba.
Mimi nimesema mtu ataleta picha ya suruali yangu hapa, nitampe 100,000. Wacha hata ya kinembe, ya suruali tu. Atapewa 100,000 Kenya shillings cash.
Yaani hao watu waambia zote.
Ah, ni wale wanaenda Prezo ashajua unavaanga Puma, anaweza enda kununua Puma kwa duka apige picha aseme alitumiwa.
Hapana, lazima ulete sura na hiyo suruali. And by the way, I didn't travel with any Puma nikikuja Kenya.
Yeah.
So haiwezi,
Basi tulete
Ah?
haiwezi. Raundi hii nilisafiri na Skinny, not Puma. Nilisafiri na Skinny. Go and Google Skinny. Hapo uende ununue Skinny alafu upate.
upige picha.
Ulete.
Yeah. Yeah. Otherwise, I'm good, Roy.
I'm also fine.
I'm grateful Aki mulinisaidia when I was very sick.
Yeah, we had to be there.
Nimeshukuru.
Karibu, we had to be there.
Kuwa miss ndio bado siko sure kama nitawamiss juu.
Koma.
You know, Kenya treated me so harshly at the end of my visit.
Ati?
Yeah.
I am now recuperating. Inasemwa hivyo.
Recuperating.
Yeah, maybe I will miss Kenya maybe after 1 or 2 weeks, but not now.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Ulishawaambia story ya kubebwa na kiberiti, Prezo?
Ati?
Ushawaambia story ya kubebwa na kiberiti?
Na nini tena na kiberiti?
That is story. Si ile nini? Ati XL.
Wewe.
Guys, if you are traveling to the airport, na God amekubless tu na pesa zako, enda uhire Prado, uweke hapo kando, utafute driver angoje hapo kwa gari. Don't rely on Kenyan taxi, sijui Faras, sijui Bolt, Kiani XL. You dey suffer. Eh? Chinedu, I ordered for me XL. You know me, I thought, you know, in Germany, they drive Mercedes. Taxis are Mercedes, new from the showroom. Huku tunaendeshwa na matesla, I swear, taxi. Taxi, taxi, taxi. Mimi nasikia XL. Si mimi niko relaxed in my head. XL, ulikuwa unaita XL sijui what?
Inaitwa sitaki kuchoma zaidi hapo.
Chinedu, hebu
Ilikuwa XL.
Sema tu Excel.
sema tu.
I made some pictures of the taxi. I'm not I made sure I made some pictures.
Chinedu, ulikuwa unataka kuchoma, sasa pata pata.
I made some pictures of that taxi. Here it is. Usha, guys, here in Germany, you call taxi like 5 minutes to when you are leaving. 5 minutes. You tell taxi, in the next 5 minutes, I need you at my doorstep. And they will be there in that 5 minutes. And they will be ringing your bell, you go down. So, in my head, mimi si niko relaxed. Chinedu
Ana workout.
ana order XL. Ndio hii XL hapa. I don't know how I'm gonna.
Do this. Ndio watu waone vizuri.
Umesikia umeambiwa usishow.
So, Chinedu ameleta hii XL yake. Ai, mi nikaangalia hii gari. Nikauliza Chinedu, hii ndio gari inatupeleka airport? Juu gari yenyewe ni ya zile za 1900. Zile Peugeot za kitambo zilishatolewa ngua market.
Prezo ni Sienta.
Because Chinedu uko sure hii ndio gari inanipeleka? You know what? Because I only had 1 hour na Chinedu, hiyo ndio gari iko na ishafika, hauna option ya kusema no, siingi. Gari ndio hiyo. Sura tu ya gari, hata tukutuku yangu ni upgrade.
In fact ilikuwa Sienta. Mtu amesema Sienta.
Nikajipatia tu moyo, nikasema okay, haisuru. Tukaingia zinaitwa XL. Hizo gari zinaitwa XL. Uber XL zinaitwa hivyo. That is part of it. That is just part of it. Zinaitwa Uber XL.
Yeah, but I ordered it from Bolt. I ordered it from Bolt.
Lakini ungeona tu hata tu mapua ya hii gari. If you have traveled the world and you know what a car looks like, unasema hapana, hata fadhali mkokoteni. Lakini juu ni Chinedu, na Chinedu ndio wanga ule msee manager. Hey, Chinedu enda shule kumanage mtu, sio kupika tu kwa jikoni. There is a certain class that has to be maintained. Hey. Tumeingia Uber. Kenny Bolt, sijui ndio farasi. We didn't even travel 5 minutes. Tire, boom! Tunasikia gari ina hema. Krr, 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 krr. Unajua mimi nilikuwa na Sara ndani ya gari. Sara ananiambia, "Mom, something is not right with this car." Unajua dere ashajua tire imebust. Haniambi, unajua mimi nafikiri ni pothole. Anajaribu kukwepa hizo mapothole. Nasikia krr, krr, krr. Hiyo kitu na hema ni kama inaenda kuzima. Ai, nauliza dere ni aje? Ni nini? Ati niko na tire burst. Tire burst, 1 hour to the airport and the plane is gone. Chinedu ashaenda. Mi sina simu ya Kenya. I don't know how to order this shit. Mizigo yangu naye ndio hiyo. Yaani mizigo ndio ilifanya gari hata iheme zaidi. Mizigo ndio ilifanya tire ibust. Na hiyo ni XL. Kenya my country. Sio mtu nilimnyeshea. I put some sense in his big head. Huyo baba. Nilimnyeshea. Nilimnyeshea. Nikamnyeshea. Because you know what? I'm also a driver. If you are going to work, you have to check your car. If you are going to carry passengers, hizo ni vitu hata mimi ninajua cause I am in that line of job. I carry passengers. You don't play with your passengers' life. You check your car. Nilimnyeshea huyo baba, nikamnyeshea, nikamwambia your big head with sewage inside. Alikuwa ananiangalia hivi, naambia sitakuhurumia. I will put some lesson in that your big head. Nilimsomea. Sasa si ikabidi tu tushuke. Guys, the worst thing of it all, tulikuwa tunaendeshwa kwa emergency tire, zile taya ndogo zile za yellow, ndio huyo mtu alikuwa anatudrive nayo. Can you believe it? Ni vile sitaki kumharibia biashara, niko na picha ya hizo vitu. Did you ever see somebody drive on emergency tire? Spare, ile ngene spare.
Ah, ile ni emergency, imepita hata spare. Spare is better.
Ile ya yellow, ile ndogo.
Hiyo ni emergency tire. Hiyo sio spare wheel. Hiyo ni emergency.
Ilikuwa emergency ile ya 30 minutes, then you have to remove it.
Ah, yeah.
Ukikwama kwa highway or something.
Yeah, yellow.
Hiyo. Hiyo. Hey, Kenya for you.
Anyway, guys, I fully understand that it is survival. Everyone is looking for that dollar a day. But you cannot take shortcuts with somebody's life. Imagine hiyo kitu ingebust kwa highway na gari ingine inatoka nyuma. See, we would have been done, dusted. Si fair. So guys, I'd rather advise anybody, kama unakuja abroad, just go and take your Prado. You are going to pay more money, but you are safer than going for this cheap shortcut, Faras, Kiani Bolt, sijui nini. Just pay, spend your €100 na uko on the safer side of the road. Haya, nimemalizana na huyo wa nini, huyo wa emergency. Chinedu akaleta ingine. Chinedu ameleta ingine. Kuleta hii ingine. Si mimi najua all roads leading to the airport. Guy, tunafika expressway. Ati jamaa anado. Ati I don't have money to pay. Namuuliza how? Me, I don't have M-Pesa. I don't know how to pay express road, expressway. Tuko kwa counter tayari. Anaambia you don't have money 300. Namuuliza unawezaje kosa so tatu ya kulipa expressway? Guys, Kenya is a mess. It is getting messy. I had to look for 300 shillings from my own pocket and pay the expressway for our taxi to go through. Luckily, nilikuwa na hiyo simu yangu ya Safaricom, ilikuwa na so tisa, 300 shillings. Sasa napatia huyo mtu, huyo wa counter, huyo wa kulipisha, ananiambia leta namba ni kuprompt. Sasa namuuliza tuna prompt nini? You want 300 shillings. Take your money, leave me alone. Ati prompt. Mtu ana prompt nini?
Hii ndio Kenya.
Mtu ana prompt nini? You want your 300. Take your money. Ati sijui nipatie namba ni kuprompt. Mi karibu nipige huyu mtu wa taxi pia. Nilisema hizi ndio gani sasa? So I gave them my phone. They tell me we need your number. Mi sijui number. Wacha nianze kutafuta namba yangu. Sijui ndio ni promptiwe. You get prompted. It was messy. Guys, I almost missed my flight because you know what, vile nilifika airport, mimi nilijifanya mimi ni mkufi. Na unajua nini? Watu wa Jomo Kenyatta pia wanajua hii sura yangu, hawanipendi au watu wanafanya JKIA. Juu niliwahi kuwaongeleleaga vibaya. Mimi nilifika hapo kama mkufi. I'm dying. I need to go in front. Hivyo ndio nilipitishwa. Wakasema you, we know you. We don't want a bad name. Just go. Hivyo ndivyo nilipitishwa. And then there's this one who don't like me at all, at all, at all, at all. Huyu manager wa Lufthansa. Sitamtaja, anajijua. Anajua there is no day we can sit and have coffee together because I have had so much episodes with her. Aliniona tu hivi. Huyu ni nyako. I have a name by the way, as Jomo Kenyatta. Sasa I have a friend here, Nancy Oswoto. Nancy was supposed to arrange for me my luggage. My overloaded luggage ipitishwe. Eh? I know there are people who took that plane that will talk about this. So let me talk about it before somebody talk about it. Nancy was supposed to take care of my overloaded luggage ipitishwe Kikenya style ipite ifike Germany. Not the other way. At my ginene, my what? The number of my seat was changed to a different class. Me, I didn't get into that plane to drink some juice. I was in that plane to have my sleep and get to Germany safely. That was the agenda. Kufika pale kwa counter, Nancy, hello, hello. Yeah, nimeongea na my girlfriend. Ah, good, good. Haya. The girlfriend, oh nyako. Na unajua tuongeleshanange. I was like, huyu ndio rafiki ya Nancy. Oh no, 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 no. It is not happening. Kumbe yeye ndio manager wa Lufthansa. And she's like, okay. Nancy, just call me. Oh my God, oh my Lord. Lakini nikasema kama ni kupitishiwa mizigo nitavumilia. Sasa instead huyu dem anipitishie mizigo, huyu dem akanitoa economy class akaniweka economy premium. Economy premium ni hii ya kukunywa pombe cheap, cheap. Yaani unafikiri uko class ingine lakini uko tu sawa na wengine. Eh? Na uangalie vile ndege inapanda ikishuka hivi hivi. Hiyo usiku yote mimi nachungulia ndege ikipanda kwa screen, tukienda wapi? Mi sikujua tiketi yangu imekuwa changed. I still don't have idea cause mimi I booked a seat where naweza fanya hivi mguu nikitaka ama naweza fanya piga hapo somersault na nikuje nilale na usiniulize swali. That is what I paid for. It turned out my ticket was changed from my comfortable ginene, leg seat to premium. Mahali watu wanakunywa juice na pombe, which I didn't order for. You know, mimi ni kama mlami. I'm like a white man. If I pay for black, give me black. If I pay for white, give me white. It is what it is. I don't care kama huko mnakunywa honey, maziwa, hainihusu. Bado sijui seat zangu zimechenjishwa. Ukaingia kwa ndege. With all that 1 million checkings, like Kenya is the only country where you are checked 1 million times at the airport. Ni kama umebeba nini? Umebeba cocaine kwa tumbo. Eh? Hata torch utawekwa kwa anus at the airport. You will not feel like a passenger anymore at the Kenyan airport. You will feel like a piece of trash. Yes. And the way they check the passport 1 million times ni kama we ni mwizi. It's not funny. It's not funny. It's not funny. Yeah? All the time I go at the Kenyan airport and my passport gets scanned like 5 to 10 times before I reach the aeroplane.
Hey, Rose.
It just shows how people idle too much at the Kenyan airport. Yeah, it is just too much idling. Because you know what? We only get checked once in Europe when we leave, and when we get in, we also just get checked once. So I don't know the difference between leaving Kenya and getting in.
Blessed.
Why do people get checked? Anyway, it is scary for me. It is not an experience I want to put anybody through. But anyway, that is our country. That is something that should be looked on how many times these idlers have to make photo of your damn passport when you are going through the airport just to take an aeroplane. That is an idling mentality at the Kenyan airport that I don't laugh about. Sawa? Ah, nimepita hiyo. So after kupitishwa unatoa viatu mara 20, kama umefunga belt unatoa mara 1 million, kama ulifunga saa hata unatupa juu utachoka kuifunga, kuivaa, kuifunga, kuivaa, ni kama you borrowed that watch from somebody. It is scary and it is annoying. Hey! In a bow, we are tired of this unnecessary checking. Imebaki tu mtu weke torch kwa mkundu. The Kenyan airport. It is annoying. It is really annoying. Anyway, after passing through that bullshit, like uliwekwa kwa ICU, they are dissecting your matumbo, wanatoa kitu huko ndani. After you make it through, like you are going to Sobibor and you will never come back. Nonsense.
Umekataa.
Do you know how scary it feels?
Ah, it's not.
Kutoa viatu, kuvaa, kutoa, kuvaa, kutoa, kuvaa, kutoa, kuvaa. Ni kama unaenda Sobibo. Anyway, after passing all that shit, and then those airport workers will be remaining there giggling, giggling like I don't know. Hata sijui nitawadescribe aje na hizo nguo zao za blue. They think they made it. Eh? After checking you like a useless person, they think they made it. And they are going back to their mabati houses with their 20,000 Kenya shillings salary. Ndio wanaibia watu vitu hapo kwa airport. Nitawachamba. They remain there giggling. They don't even have respect for passengers, especially the Kenyan passengers. For wazungu, they will treat them differently. Lakini kama we ni Mkenya, they are gonna deal with you perpendicularly. You are gonna feel it that they own the place. Yeah, I have seen it. Mi nawaangalianga na macho ingine. Ukifika pale pa kupigwa picha, mtu wa picha pia anakuangalia na attitude. Hao wanataka vibare. Unapiga mtu kibare, meno inaanguka huko. Hivyo na bado nitarudi Kenya. Mi ni Mkenya, hakuna mahali mtanipeleka. Hii message iwafikie. We even feel more respected abroad than when we are in Kenya. Alafu hao mademu wako na attitude ingine ya kiatu cheap. Na hizo viatu zao cheap, viatu zinakaa kama za nini? Kaputula. Hizo viatu zao huwa wanavaa. Ati mtu amevaa uniform anajisikia ati amepata kazi. Nonsense. The last paid job abroad ni hizo hizo za airport. The last paid job ni hizo za airport. Na vile wanajifanyanga ni white class job. Come to Europe, baby. Come to Europe and see what goes on here. Nonsense. Anyway, wacha nimalize hiyo story. Sasa, I didn't know that my ticket was changed. I didn't know. I didn't know that my ticket was changed because I don't know, my daughter was underage. Mimi nilikuwa nasikia tu nasema ya. Mimi nilikuwa nafikiri ni bei ya mizigo nilikuwa na reduciwa. Ama the lady was doing something about this my mizigo. Anyway, at the end of it all, I paid for my mizigo. Yeah, I paid for my mizigo was overweight. I paid for it. 18,000 something. I paid for it. Mizigo ikaenda. Then I passed through that horror of passport, inapigwa picha, inapinduliwa, hata karibu ambie mtu chukua hiyo passport ukapike nayo ugali, siitaki tena. Nikafika huko, nikaingia kwa ndege, kuingia kwa ndege, ninaambiwa ati my seat has been changed. I said no, I don't sit on a place that I didn't pay for. I sit where I paid for. Mimi ni ule msee. You don't mess with me. I already paid for my mizigo. So hiyo favor unanifanyia, unanitoa kwa seat yangu, unanitoa, unaniweka premium ati nikunywe juice. Itanisaidia na nini? Hakuna. So I went to hao wazungu. Nikawakorogea hapo Kijerumani, nikawaambia, you know what? Take me back to my seat because nobody, I didn't ask nobody to change my seat. Just take me back to where I nini, because I paid extra, guys, for my seat. I paid extra for the sake of my knees. Huwa nikifika hizo nini, hizo viti za Lufthansa huwanga fupi. By the time unafika Germany, you can't even walk. It's messy. So I avoided that. I said I'm going to pay extra I need a space where nikijisikia kufanya hivi, I just do it. And then it ends up some two ladies were given my seat. I said, no, it doesn't go that way. You're gonna put me exactly what I paid for. I don't need your juice. I don't need your nonsense. I don't need your bullshit. Just put me in a place I paid for and I sleep there. Period. Na huko ndio nilipelekwa. Huko ndio nilipelekwa na huko ndio nilikaa mpaka asubuhi na nikafika Germany safe. Otherwise, Kenya has a lot to do if they want to keep. Hata watu hawatarudi home because the way we get treated at the airport is not nice.
Hi, Zena.
It is not nice at all. Na mimi hawatanipenda because I say the truth. Hawa Wakenya wenzetu wanafanya kwa airport, they tend to treat white people like the kings and queens of the world, while we Kenyans, sisi ndio tunalipa hizo tax. Whenever I send money home, I pay tax. Whenever I send money to Africa, sahi nilienda Kenya, I left 2 million cash that I just gave out. Hiyo ni economy nimeboost. I'm a Kenyan. But when you are leaving the country, you live like a piece of shit. Wanakuangalianga hivi ni kama you are nothing. Wanakuangalianga like that, who are you?
How did I close my camera, Mona Lisa?
And the white people wanadekezwa. Na wazungu hawananga pesa. Wanakuja wanalipa $300, wanaona mnyama, wanaishi kwa nini? Zile vitu zao zinaitwa gaje?
Vitu gani?
Zile vitu huwa wanajenga tent.
Thanks.
Yeah.
They sleep in their tent, then they eat our young children and come back abroad. Wazungu hawananga do. Hawananga do, sisi ndio tuko na pesa, sisi wenye mnatudharau. We are the one who have that money. So, the better this tiny tiny women at the Kenyan airport change their attitude, how they treat people. I'm talking to you. I hope it's gonna reach you. Mchange hiyo attitude yenu. Sisi hatutaki kuolewa na nyinyi. Nonsense. Nimemaliza hiyo story.
Yeah.
Hey, you found it hard. It was a bad day for you that day.
And then you know what?
Nikapitia before ufike.
They don't even consider if you are sick or not. But utaona wamekimbizana na wazungu wazee, viwete viwete, ndio wanabebewa nini? Wanabebewa wheelchair. Wewe ni mgonjwa hapo unakufa na malaria yako. They don't care because you are black. And that is the truth. Wazungu viwete ndio wanashughulikiwa. Ni kama hizo troli ni za wazungu peke yake. Nonsense. Utaona mtu amekokni hapo na mnamzungumze na hata awachiwa 10 bob, 10 euro hata kula, hata vile huwa wanakazana na hao wazungu viwete viwete. Nonsense. Shame on you.
It's true.
Very true.
And me, by the way, Prezo, since you started coming most frequently, I've never seen you, yani umeenda bila kutreat hawa watu. Yani una sacrifice to a point of unachukua namba yao hata kama utakuwa na cash in form of euros or Kenyan shilling, utachukua namba yao unitumie, uniambie chini do sort huyu. Yani you're always there to tip them.
The attitude wako nayo just from the way, from the gate, hiyo attitude tu yao, and they are just focused on white people. Black people don't matter. Even in Africa itself, black people, we don't matter, and that is the truth. Mimi nilikuwa nakufa na malaria kwa line, naweka hivi dawa na kunywa, niko kwa line, na kuna mtu hapo amesimama hapo ananiangalia, amevaa uniform, ananiangalia tu. Unaona mtu ameshughulika hapo na troli, wamekimbizana na hao wazungu viwete, hao wazungu wazee. That is where their focus is, which is very wrong. It is very wrong. Kenya ni yetu na kuna mali tunaenda.
Message sent home.
Alafu they are giggling like lost sheep at the airport. They think they made it. Nonsense.
Mtu anaenda anarudi kwa nyumba ya mabati after kutreat Mwafrika mwenzake hivyo. These women and men at the Kenyan airport must change their attitude. Alafu kuna Mnigeria hapo kiwete. Ana nini? Ana control narcotic. Huyo Nigeria ako na alama ya Nigeria hapa kwa kichwa. Sijui anaitwa aje. Onwagba Kenya Kenango. Anaitwa Heaven.
Unaona Lwakba.
Yani Kenyan airport is
Ati Lwakba.
no.
Oi, Lwakba. Lwakba ako mashakani.
Niliona akilimpa hapo na sweta ya grey jana. Huyo Mnigeria. Unajua alini controlling one time. Ati ananiuliza ati why? Why? Imagine Mnigeria anakuuliza maswali kwa airport yenu na uko Kenya. Kenya iko na misplaced priorities. I don't know where Kenya is leading to. Lost country, depending on Chinese and Nigerians and Asians. We are lost.
Kweli kweli.
Eh? Aito kuna hii kitu imeingia ati kiberiti.
Hapo ndio umeipata.
Gari yote ni kiberiti. Gari ni kiberiti. Mano to makoro ketho Kenya ni cho. Traffic jam nayo.
It's all over.
Kiberiti hajapiga somersault tabaki hapo. Ati bwana. Na Wakenya wanajiona vile wameendelea. We are moving backwards. We are not moving forward. Eh? Nimewambia there is a street in Kilimani inaitwa Shong Shong Shong. The whole street at night. Hong hong hong. Mpaka unashindwa kwani niko China? Eh? Hurlingham imenunuliwa na Chinese.
Yeah.
Yote. Laleni tu usingizi mwema. Tutawafunika na blanketi. By the time I thought Kikuyus were intelligent. Wakikuyu, amkeni. Your country is being sold and we will not allow it. Kenya imeuzwa. Amkeni. Yeah, amkeni.
Ah, pali nimependa. Umesema Kenya iko na misplaced priorities. That is very true. Eh, hiyo term. Hiyo ni
And these are the things we will talk about in the next elections. Kenya imeuzwa and we want our Kenya back.
Oh,
We want our Kenya back. And these are things you cannot talk in Kenya. The police will come for you. 2027. Kenya inauzwa. If we don't wake up, Kenya is gone.
Wasomali na wa China
Yeah. Kenya has been sold to Somali, China, Nigeria.
wa Nigeria.
Yeah.
na Nigeria ya.
These three people are taking over Kenya while we are sleeping and looking away. And our politicians are making away with the money. Yes. The politicians are making away with the money.
Hata hiyo airport sidhani ni yetu.
Tutajua tu. And Sudanese.
Pole pole tu.
Hebu tusisahau Sudan. Somali, Sudan, China na nani tena?
Wahindi. Wahindi.
Somali,
Ah, Wahindi sio hivyo. Oh, Indians have been there.
yeah, Indians, they even have citizenship.
Indians have been there. Mimi ile generation nimeona is upcoming in Kenya is Chinese, and Chinese are very fast. Sijui tuko na loan ya China inatoshanaje that the China is almost, guys, there is no way Chinese can have the finance and we lead the country.
They will take our country over, definitely. Because most of the finances is for the Chinese now. Most of the finance is going to the Chinese. Me, I don't know how much Kenya owes Chinese. But at this rate, if we just keep on kunini, inaitwaje? If we just keep on being friendly to these people, our country is gone. I'm telling you for free.
True.
I don't know how much money Kenya owes China, but at this rate, it doesn't look good. It's not looking good.
And it's an never ending debt. Ni kitu bado we'll still keep on paying, tukikopa, tutakopa, tukilipa.
Because the politicians are greedy.
True.
Hizi ni vitu politicians zetu ndio wanatupita through. If our politicians are intelligent, they will not be bribed to do some things that they are doing. They are the ones gaining, but it is a short-term gain that does not benefit the common mwananchi. Ina benefit out. So guys, 2027, hapana. Kenya cannot be sold. Kenya will not be sold. Hapana. Best TV, hi.
Hi, Prezzo. Hey.
Yeah.
Yo. You good? Hi, Roy.
Yeah.
Chidudu.
Ehe.
Hi, Bruce. How are you?
Hello, you good?
I'm good. Hi, Google Nation.
Tuko poa. Tunateta tu. Tunateta.
Nasikiza, niko hapa.
Yeah, I'm just making noise out there.
What you're talking, whatever you're saying is very true. The country has already been sold, and that one we know.
Yeah. Yeah.
We know so. For the roads that have been made, all the hospitals, do you know how much they are selling their oil for so many barrels?
I have no idea.
You've got no idea. The port itself, is it in Kilifi or where?
Yeah,
I don't like to talk mambo mingi na politics, but
No, we will talk when the time comes. It's not yet. It's not yet. But there's a reason to be concerned at how Kenya is being run at the moment.
yeah,
It is messy. It is messy.
no, it's not looking good. It's not looking good. We're even afraid of traveling back home. Like I'm thinking, all right, my stuff, should I ship them via DHL? Sababu staki mambo na customs kunisumbua. You know, you've got this, you have to pay for this and that.
that is true.
Yeah, na tunaogopa kurudi nyumbani. We are even afraid of investing back home.
There is no need to invest in Kenya now. What the Chinese will invest?
We don't want to invest back home.
Let the Chinese invest there. Because it seems Kenya belongs to Chinese.
Yeah, you know, there's a situation unapata all you people were investing outside. When you come back, you had your portion of land, then unasikia tunang'ang'ania hiyo land na some investor. Sasa unashindwa, by the time I was living here alikuwa wapi? Na sasa
And we should not blame the Chinese. We should blame the politicians in the office.
government,
The government itself.
The government itself.
government itself.
Kwanza we start with the head, President Ruto.
Yeah, is manipulating everything.
President Ruto, yeye ndio tutaanza na yeye hapo juu, because yeye ndiye ana make hizo decisions that affect the country. Sio mtu mwingine. Na hao watu wa class 2 akina Mr. Sudi, people who never went to school in Kenyan offices, watu walifika class 2.
And he tells you on your face, mimi sikuenda shule na niko na pesa.
Mtu anafanana na hiyo class alifika.
Well, I really, but I really don't think you need to go to school to have money, and you don't need to perform.
Not to have wisdom.
Yeah, but you know, you need to be street smart in order for you to gain money.
Yeah, kuna mtu ameandika hapo, it goes back to Uhuru era. Uhuru era, Ruto was there. And when Uhuru was drinking his head off, Ruto was taking care of the country. So hii shida msijaribu kuwekea Uhuru. Hii shida ni ya Ruto.
Yeah, hiyo shida ni ya Ruto. Ame revise
When Uhuru was drinking his beer, And smoking his things and getting high. Ruto was at work.
Is weird.
Ruto, sio Uhuru.
Ruto revised the whole edition of that kind of leadership and has come up with his stuff that controlling his stuff is going to be a great deal.
Yeah, Uhuru pia alikula share yake, but the main culprit ni huyu Ruto. Huyu kuku kichwa nusu haina nywele.
Hey, Prezo, stop. Huyu amekuja kufinish kumalo Kenya, si ndio?
I'm very angry.
Yeah, the situation back home is not, it's not appealing, in all honesty.
No, it's not nice.
No, absolutely not. It's not the Kenya we used to be proud of, like, oh, this is home, you know? Hadi ukirudi home, you're all psyched up. The psych is not there. It's all gone.
Leave alone, the psyche is not there. Kenya kama hauna 5,000 or 10K a day, you are not going anywhere. You are not going anywhere. You cannot survive. It's not possible.
It's very sad. It's very sad.
Unakaa kwa restaurant, unakunywa kitu kidogo, bili inakuja 3000. Utalipa ama uta argue? Si utalipa. Unatembea hivi kwa kiosk unanunua chips na kuku, you are paying 4000. I was like, hii ni Kenya gani? Hata Germany haijafika hapo. Germany haijafika huko mali Kenya imefika.
Same here. And even the most important things in life, like, medical, the basics, food is not available for anyone.
Unakula kwa restaurant.
Just imagine you're sick na huwezi enda hospitali na utibiwe.
Kweli.
There are no doctors, there's no medicine.
Guys, things are bad. Things are bad. Things are bad, and tukiendelea hivi, me, I don't know where Kenya is headed to. It is scary. Things don't look good.
Kenya's just become yak, be it sanitation, be it health. Chinedu, you remember we were eating with cats?
He, hiyo kitu ilinistua. Sasa Prezo sijakwambia.
With cats, imagine, and you're in an hotel in the airport.
Ati?
Cats. Paka inapanda meza.
Usimention hoteli.
What's that?
Siwezi. Paka inapanda na wewe meza.
Sasa
Ah?
inakula na wewe sahani moja.
Ah?
Yaani,
Uongo.
I swear.
aya,
Ah? Hiyo si ni hoteli ya majini?
Hapana.
ona?
Ona, tulikuwa tumekaa pale nini, kunaitwaje? Sitasema hiyo jina but you know mali tunakulanga. So tukasema acha tupitie to hang around just in case maybe utupige simu because of anything, tutakuwa tu hapo around. So tumekaa pale kwa hoteli tumekunywa chai. Dakika kidogo kuna mtu akaitisha food. Akaitisha food I think na salad. So alianza na food ndo amalizie na salad. We sema paka kupanda juu ya meza kuanza kukula chakula.
Ah?
Before that nini ilifanyika? Kulikuwa na paka kwa meza ingine Chinedu, you forget.
No, yes, even before that mtu amekula akashiba akacha food. Do you know paka ilipanda vizuri ikakula chakula ndani ya ile kitu mtu anasaviwa.
Ikakula na vijiko sita. Ikateka vizuri sana, ikakula vizuri.
And where was the manager? Did you call the manager?
We called the manager and nani, not the manager but one of the waiters. Na hata hakukuwa ninio, ikumdisturb, hakushughulika.
Yes. Ashughuliki. Hizo paka ni za hapa.
So kumaanisha hadi kwa kitchen kumejaa panya pia na mende.
Yaani we were shocked.
No, the thing is tulikaa hapo tukaanza kuminterrogate, tukamwambia, "By the way, you guys, what are you doing with these cats?" Akasema the cats belongs to the airport.
To the airport.
Ziko mingi mpaka ilifika point watu wa wildlife walizikujia wakachukuliwa na bado zikarudi na ziko hizo cats ziko mingi. In that hotel there were like 10 cats.
Mingi.
10.
Well, then that speaks volumes.
You guys, hebu hata tusiende huko mbali, tusistretch sana. When you are coming from abroad, unaingia Kenya. Yaani Kenya imeshindwa kujenga vile watareceive wageni to date.
It is just a hall with some lazy people on the desk, na mtu akidecide kulala hapo, mtasimama hapo mkimngojea amke. And that is the mood at the Kenyan airport. It is very sad. When we were coming in, we were almost 2,000 people in the same hall. Yenye ingekuwa ni enzi za corona, ingekuwa disaster. Ingekuwa disaster. I don't know where the taxpayers' money go in Kenya. But at this rate, mimi niko na Gen Z. Wacha hiyo 2027 ikuje. Mimi niko na Gen Z. We cannot live like this. Haiwezi. Mutatuweka tu, tutasema ukweli, watatuweka bunduki na tuzikwe.
Prezzo, you see a place like,
But we will tell the truth. Hatuwezi endelea hivi. Hawa wazee, hawa watu wazee wako kwa ofisi waende nyumbani. Na mimi sitatetea mtu wowote juu ni is my tribe, juu sijui nini. Ukweli tutaisema. Tumeanza na Aoko, hata mimi mtanieka ndani. At this rate, ukweli lazima isemwe. The big cats have eaten enough of Kenya and they don't take care of things that should be taken care of. We are done. Tumechoka. Mimi mtanieka ndani hivyo vile mmeanza na Aoko, I'm going to be the next. Because Aoko makes a lot of sense, by the way. That girl, she makes a lot of sense. Only the blind na mtu mjinga asipomsikiza atasema anaongea trash. That woman makes a lot of sense. And that is the way to go. Kama if you want Kenya to change, Kenya must go the Aoko way. We must go the Aoko way.
Just imagine a small airport like Mauritius. If you fly Air Mauritius, it is way much better than JKIA. And Mauritius is just a small island. Na upati hizi shida zote zenye huwa wanapatia watu. I've experienced it myself, even coming back here with my baby. I had to go back, go to the DCIA.
Mimi nitaongea more when time comes, not now. I'm just angry. I hope Mungu atanisitiri. I'll talk more when that time comes. Kenya is disgusting. It is rotten. It is uncouth. And people are dying silently because they cannot even afford medication. It is sickening. There's nothing to smile about. Zero.
We keep on recycling leaders. That's
And they want us to invest back home. They want us to invest back home. It's not possible.
You guys,
Left, right, and center. Umeshikwa kila mahali.
Kenya must change.
Umeshikwa kila mahali.
Kenya must change. We cannot go on like this.
Sorry for your experience, Prezzo. Pole.
It is not my experience. It is about the common mwananchi out there
But you're one of them.
that is going through this shit, that is waking up, that is waking up to a no hospital they cannot afford.
You're one of them.
Mimi, I rushed to a clinic. I was sick. I rushed to a clinic where they had to do for me a test, quick test. I parted with almost 14,000. Mwananchi wa kawaida atatoa hiyo pesa wapi? 14,000 Kenya shillings just for a quick test na upewe dawa.
That really breaks my heart. That crushes me really badly. Hospitali, that's not even luxury. That is a necessity.
A necessity.
So as we keep talking hapa nje, mjue kuna watu wanaumia huko kwa ground, na ni watu wengi, ni watu wengi sana. And our politicians are putting on their 200,000 Kenya shilling suits and are driving their V8s and are taking their girlfriends abroad on Kenyan money, and their girlfriends are traveling on first class aeroplanes and are posing here on TikTok, and you are commenting and jubilating how sweet they are. Oh, and they are using the mwananchi money to feed their... Mi naweza tukana watu hapa, hata ninyamaze. It is just a rotten system, filthy, inanuka. President ako na girlfriend tano, vice president ako na girlfriend tano, mtu wa tenda ako na girlfriend 100, and taxpayers' money must be paid for all these people to live a first class life. That is where our money is going to, on first class aeroplanes and first class bullshit for girlfriends and mpango wa kandos for our leaders who cannot keep their makendes in their ginene suruali. Wazee hawana akili. Mtu amezaa watoto 10 bado ako na concubine 20, feeding on state money. It's not funny. Eh? And everything they get arranged for these concubines, first class. They live in first class apartments, first class everything on taxpayers' money. That is where our money is going. Na wewe Gen Z ukipiga kelele unapigwa tear gas. We cannot move on like this, Kenyans. We have to wake up. Mimi naye nitashikwa tena vizuri sana. I'm ready.
The trick is to reshuffle the whole government, the whole system. You know, these people talk about amendments, amendments. Fine, they amend, but they still bring back the old guard. You know, when you bring back the old guard,
Which amendment, Roy? Hata hawa vijana wadogo wanaingia kwa government. Nini, since we chose this Ruto guy, it's not yet even 3 years ako kwa ofisi, na watu aliwachagua vijana wadogo. Hawa vijana siku hizi wanajifanya wanaongelelea Gen Z. I'm representing Gen Z. These young men, they are all of a sudden millionaires. They own the world. They have houses in Dubai. They have houses in Runda or whatever it is. They own V8s. Within a period of 3 years or 2 years. Hii pesa imetoka wapi? These young men we put in offices, we trust with the development of youth. Within 2 years, somebody is a millionaire. Untouchable. The rate at which these people are stealing from the government is, it is, yani, it is hurting to my stomach. I want to vomit. It is not right. It is not right. Wizi from top to bottom. Ni kuiba. Ni kuiba, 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 kuiba. Hatuna government. Government tuko nayo ni ya uwizi. Beba. Beba ile utabeba uende. Hatuna gava. Nani aliwaambia kuna gava? Hakuna government. The government is in place. Wale watu wako ndani washibe waondoke.
And then we replace new, washibe waondoke. And that is the trend. They don't care about the common mwananchi. They don't care about the newborns dying in hospitals. They don't care about the orphans. They don't care about the widows. They don't care about the disabled. They don't care. They care about the Chinese coming in to bring the money. That's it. Mchina ataingia lini anunue land ya government wajenge? And they come to Europe to buy ginani, to buy inaitwaje? Property. I hear there is one who is in the office for only 2 years. Na kuna properties in London. Within 2 years, mtu ashanunua properties in London. And those are the leaders we want. Guys, ebu tuombe hiyo 2027 ikuje. Kieleweke.
And you see, Prezzo, when it comes to Africa, we have so much resources and they are well aware of that. So we are the battlefield here. You see, America, we all know America has got no friends, just interests. America is also in big time, and that one everybody knows. Not just the Chinese, the Americans equally.
No, the best TV will let us not stop blaming these groups of people. Who brings this group of people into the country? It's the government.
The puppets, of course.
And you know what? Gen Z, you almost made it to send this guy home. I don't know what stopped you. Kenyans almost made it to send this guy home. I don't know what changed. And now we have a cosmetic agreement between Raila and Ruto that is not going to favor you. It's not going to favor me. It is going to favor Raila's family and people who surround Raila and Ruto's family and Ruto's best friends. And that's it. And there is peace. Tunataka kuishi hivi. Eh? Tunataka kuishi hivi. Gen Z, we were doing so good without any identity. I don't know what happened. We were doing so good.
Chinedu ameogopa, ametoroka.
Hata Roy ameogopa.
So she doesn't get
Hata Roy ameogopa.
kidnapped. Maybe we change the topic.
No, we were doing so well.
No, let me see. You know what happened?
We were doing so well.
Gen Z got overwhelmed. After getting overwhelmed, they were taken care of the right way because you know the government isn't that stupid. You know they were somewhere and they'll always be there. It dealt with them like,
No, guys, let me tell you for free, Gen Z almost made it. This guy was giving up. You were almost there. I don't know what happened. Sasa yani tumerudi tena drawing board zero. We have made Raila join the government and Raila is enjoying things that Gen Z should have enjoyed. And that is the bitter truth.
yeah.
And that is what Aoko was talking about that nobody want to listen to.
So now you let me tell you that is the reason why Gen Z had to back off a little bit because they were now realizing that they are going hard so fast, but in the expense of their fellows.
They were doing so well. They should not have given up.
Yeah, but now they realize these guys are going to kill us more and more. Let's try and
They were doing so well. Very, very well. Hawange stop.
You guys don't forget Mganga also came in.
Who is Maganga?
You know, Mganga came in. That one I will say for free because if even Mganga is in government, Raila Odinga is Mganga.
Who is Muganga?
Didn't you hear him being called that previously?
Anaitwa Muganga?
With the very very people sahi ako nao government ndo alikuwa anamuita Mganga watu.
No, no, no. Me, I'm just applauding Gen Zs. The plan was good until I don't know what happened. Anyway, we have another chance, 2027, to stand up for our country and say no. It is not happening this way.
And I hope we will have enough people to stand up for Kenya when that time comes. I hope.
Let's change the topic now, Prezo.
Yeah.
So guys, si ni hivyo. We have done enough politics today. It is always good to kuenda kwa ground. That is when you can also talk about what you see. Mi siwezi kaa tu hapa kwa jikoni ninaongelelea Kenya and I don't know what's going on down there. I have the real picture of mwananchi in Kenya. The rate of homelessness pia ime rise. Things don't look good. And when a government cannot take care of the less fortunate and the government cannot take care of the young generation, then that government is done. So tungoje hiyo 2020, hata sio 2027, 2026.
Seven.
Then, yeah, no, 2026.
Kwa nini?
The campaigns huanza mapema.
Ah, hiyo watakuwa wameshaosha. Kama ni kufanya kitu ni mapema. By 2026 there'll be no time. They shall have manipulated everything. But watch out for the good years. These people, the earlier the better. This is the
Wataiba as usual or they are stealing every day. These people are in the office to secure their pockets, period. Hmm? Huh?
Yeah.
Prezo, unaambiwa uhost, kuna huyu jamaa anaitwa Kasamuel.
Makore.
Amefanya nini?
Comment section, simseme Kasamuel ni nani?
Samuel is one activist, a very good guy, activist hapa Kenya.
Mimi hiyo 2026 ikifika naona nikishikwa pia mimi. Hata mimi nitaoza ndani cause sitanyamaza. Nitashikwa. I swear.
Utashikwa, tutakutoa tu,
The Babu Owino style. Nitakuwa nalala ndani.
tutakuletea dawa.
Tamletea dawa.
Otata siku hizi ako wapi? Otata. Ule alikuwa anajifunganga na machain.
Ukiwa
Ako wapi siku hizi? Si alipewa cheo akanyamaza.
mtata. Wewe ukiwa mtata.
Mimi sitaki cheo. Huyo alipewa cheo akanyamaza. Omtata. Omtata siku hizi ako wapi? Inaitwa tumbo crat. Get what you want, keep quiet. And that is what is killing Kenya. Everybody goes for Kenya, Kenya. Wakiingia. It's not my business. That is what is killing us. People get jobs to silence them. Ukishapewa kazi unyamaze. Ukishapewa kazi nyamaza. And that is not right, guys.
You know what? When it comes down to your own personal interest and you really don't care about your fellow brother, your fellow sister, it's all about greed. Then where's humanity? There's no humanity right there.
Kuna mtu anasema Nyako, hata wewe utapewa job. Mimi sitaki kazi. Jicho pevu. Ai, mimi nikianza kuongea Kenya politics hapa nitashikwa. Nitatumiwa German police hapa. Ah, sitaki. Wacheni ishi hapo. If I start talking about huyu mwingine anaitwaje huyu? Huyu wa kuvaa viatu za 1 million. Anavaa viatu ya 1 million, anafunga saa ya 10 million, anavaa t-shirt ya 2 million. Yaani mwili yote ni 100 million.
Hapana. No, not that one.
Na
Huyu wa Mombasa, huyu hajui kuongea English.
Murkomen.
Huyu wa Coast. Huyu anavaanga vitu za nini? Mwili yote 100 million. Joho. Sasa nitatumiwa hapo polisi. Wacha ninyamaze. There's a lot of disgusting things out there that I don't want to talk. Just disgusting.
Ni sawa, acheni kuchocha Prezo sasa na politics. She'll talk about it when the time comes. So tumeondoka huko.
Where is my mbaba? Sinaga na sitaki.
Wewe nani? Sijui Bello Diambo ushinde ukituambia sijui umesikia ule mwenye ati aliua watu wamehepa station. Tufanye nini sasa?
Tukamtafute.
Si ende ukamtafute kwenye yako jinga type.
Kenyan politics is dirty. Sa hiyo story imeisha. I promise to be a good girl, but 2027 naona tukishikwa na Aoko pamoja, because we are going to be very active. Yeah, we are just gonna be telling the truth in black and white. We are going to smoke them leaders out and we are gonna call them. It is going to be fire. Watu wajivae warm.
Ati acha kutusi watu ng'ombe hii. Mi si ng'ombe kama wewe.
Nani anasema?
Jiangalie, mi ni ndama.
Hey, imeisha.
Mi ni ndama sa.
Ya done.
Wewe ni ndama.
Mi ni ndama, mi si ng'ombe.
Miguu unarusha mbaya sana.
By the way, Aoko akiachiliwa mwambieni ni host. Ameachiliwa ama ni pesa ya lawyer ana akuje tumchangie. Guys, such people need support. A huge nini. Ameachiliwa? Okay. Sawa.
Amelia, tebu tuone sura, hata hujui kutype hebu. Hebu kwanza tuma money gun hapo. Cha kierere.
Babu alimlipia. Okay. Yeah, I admire Aoko because she talks a lot of sense. Makes a lot of sense to me. Yeah. And I will tell you the reason why when that time will come. Yes. Kasamweri. I don't know the Kasamweri. Hebu mtanitafutia Kasamweri pia. Aya, you guys, si nivo? Nivo. Music. Mnataka music gani? Aoko awache udaku na cyberbullying.
Prezo,
Aoko huwa na cyberbully watu. I don't know about that part. I only know the part she talks politics. Hizo zingine mi sijui. I don't follow her, so I have no idea.
Prezo ni hivyo. Hebu niekee Osiepe tafadhali.
Wewe na hiyo
Kunishinda.
Say what?
Si ni wewe ulinifanya nikapenda hii wimbo.
Jonyiego. Fitness. Thank you. Ah, imeisha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.